Gentlemen, bwana, karibu kwenye trending story. Tuko na Connie. By the way, tunapiga story mingi sana. So kikubwa unafahamu vile ambavyo Midundo Radio always tunakuwa tu Africanacity au vipi? So ukiangalia setup na nini na nini vile ambavyo vimekaa vimetrend, always ni Africanacity au vipi? Mimi ni Seba Tanzania kama kawaida. Tunafahamu vile ambavyo maisha ndio vile ambavyo nafanya au vipi? Unaweza ukadondoka pale Instagram ukatucheck, tunatumia midundo_online. Mimi natumia Seba Tanzania ukinicheck kwa jina langu, lakini pia ukidondoka pale YouTube natumia Midundo Online Media. By the way, ukitusikiza redioni tunatumia kama www.midundoradio.co.tz, sauti za Afrika Mashariki. Always we Africanacity. Tuko na Connie. Connie bwana amedondoka mjengoni leo. Of course point ya msingi ni kupiga naye story mingi sana kujua vile ambavyo inafanya. 2021 imeanza. Imeanzaje kwa upande wake? Maisha imekuwaje? Sijui. Mama ni aje?
Poa.
Kwema?
Yeah, I'm good.
Umependeza.
Asante.
Bana we, hii miwani shilingi ngapi?
Sio pesa nyingi, 20,000 tu.
Ah, nikajua ndo zile sifuri sifuri tunaziongeza afu maisha yanakaa.
Amna, ni 20,000 tu ndo bei yake.
Bana, miwani 20,000 ambayo Connie anayo. Connie, tuanzie 2021 bwana, mwaka umeanza. Najua kuna vingi sana ambavyo ulivimiss. Kitu gani ambacho unamiss kwanza mwaka 2020?
Kuna vitu vingi sana. Na unajua maisha bila changamoto ni uongo.
Yeah.
So lazima upitie changamoto ili uvuke hatua moja kwenda nyingine.
Okay. Kwa maana changamoto ndo unazimiss. Changamoto zipi hizo?
Kushuti mavideo haya nimemisi sana ya watu.
Ya watu haya.
Sema unajua ma video vixen wengi sana wanapenda kujulikana kwenye ma TV kuliko pesa.
Kwa ina maana hapo ukulipwa. Yaani kila haraka ina maana ukulipwa sasa ile mwaka 2020.
Unajua vitu vingine unamisi ugombane kidogo na director nini nini, kwa nini hujanilipa hela yangu yote, kwa nini umenizingua hivyo?
Nilikuwa napiga story na Stella, alisema kuna rafiki yake mmoja alienda kushoot video, baadaye akatoroka akachukua nguo za msanii kwa sababu msanii hakumlipa akaondoka nazo. Hiyo story yakawezekana ikawa ya kwako, eh?
No, ni rafiki yetu pia ambaye tunamjua. Yeah.
Ndio huyo ambaye alienda kushoot video ya msanii then ya kulipwa hela akabeba nguo za msanii akaondoka nazo.
Wapo, na sidhani kama eti hakulipwa hela. Nadhani alichukua tu vitu vya watu bila kuongea na mtu yoyote.
Sio kwamba kulipwa.
Inaweza kawa tu hajalipwa au hajaongea naye au muda wa kulipwa ulikuwa bado hajamaliza kushuti akachukua. Huyu mtu tunamjua. Na ma video vixen wengi sasa hivi, yani sio ma video vixen kama wa zamani.
Umeshuti ngoma ngapi mwaka 2020?
Nimeshuti nyimbo ya Jux, Fashion Killer. Nimeshuti Lava Lava na Diamond Platnumz bado sana.
Bana we. Pazuri hapo sana. Kamweni na maana tulipiga mtonyo pale. Kwa kina Lava Lava na Diamond ilikuwa ni bei gani ambayo ulilipwa?
Ni 200,000.
Okay.
Yeah.
Hello. Kumbe Stella yeye alikuwa anang'ang'ana, oh, alikuwa anataka arudi. Kumbe hajapata hiyo 200,000. Sio kesi. Nataka nijue pia ni ngoma zipi ambazo ulifeel kwa yes, hapa kweli nipo kufanya kazi wakati mnafanya kazi. Ni video ipi? Jux au Diamond Platnumz?
Yeah, Jux sana sana kwa sababu ya Diamond Platnumz sikushuti hivyo sini nyingi, ni kidogo tu. Ingawa pia nilienjoy, lakini nilienjoy zaidi kwenye video ya Jux cause nilikaa muda mrefu pale na tumeshuti toka asubuhi mpaka jioni.
Pazuri sana hapo. Big time sana kwako. Jux popote ulipo, agiza kinywaji kimoja kizuri alafu special kwa ajili ya feti. Mwaka huu hapo hujashoot kazi yote?
Yeah, bado sijashoot kazi yoyote.
Kamweni mwaka jana ilifanya vizuri sana. Mwishoni mwa mwaka ikaja ikapotea. Nyie ndo video vixen wa Kamweni. Sijui shida ilikuwa ni nini? Shida ilikuwa ni nyie au shida ilikuwa ni uongozi?
Inawezekana shida ikawa kwetu au shida ikawa kwenye uongozi wetu.
Kwa nini?
Kwa sababu ndo tumebadilisha vitu vingi sana kwenye Kamweni na video vixen wale wote wengine hawapo, tumebakia wawili watatu ndo ambao tunafanya kazi nzuri kwa sasa hivi.
Okay.
Ila sana sana ambao tunafanya kazi nzuri ni watu wawili tu, Stella na mimi hapa.
Kwa hiyo inawezekana ikawa kwako au kwa Stella au kwa uongozi.
Nadhani ni kwa uongozi.
Tattoo yako inamaanisha nini?
Ili ni ua tu nimechora ua la rose.
Kwa nini umechora ua la rose?
Nimependa, alafu ni nimechora kwa sababu.
Kwa sababu gani?
Vitu vingine sio lazima tuviweke wazi kwenye media.
Tattoo ikionekana ina maana kuna maana, na maana ikionekana wananzengo lazima waijue, kwa sababu ukikaa kwenye kideo si tattoo inaonekana. Sasa tattoo ikionekana watu wanataka tujue maana yake. Ina maana gani? Na maana isingekuwa haistahili kuonekana ingechorwa sehemu nyingine kabisa ambapo pengine sio hata hapa.
Mimi nimeamua kuchora hapa, naona inapendeza zaidi kwangu. Yeah, ningechora tena sidhani kama naweza nikaongeza nyingine. Hii moja inatosha.
Lakini ina maana yake.
Yeah.
Maana yake ndio ina maana gani?
Siwezi kusema kwa kweli, utanisamehe.
Kuna ile kauli ya mtaani kwamba mwanamke ambaye anachora tattoo muogope sana. Huwa wanasemaga hivyo wananzengo, lakini ushakutana nayo hiyo?
Sijawahi kukutana nacho hicho kitu. Sijawahi, na unajua kila mtu anafanya kitu ambacho anapenda kukifanya. So mimi nimependa kufanya na nina huu ni mwili wangu. Hamna mtu ambaye anaweza kunipangia. Hata nilivyochora pia niliwauliza wazazi wangu kama watafurahia, wakasema it's okay, haina tatizo. Nikachora.
Hakuna mtu mwingine kupangia bwana, mbona umechora hivyo? Ex wako nini au boy wako wa sasa hivi, tattoo bwana, sasa inakuwaje hiyo?
Unajua kama mtu unampenda, huwezi kupenda tattoo yake, utapenda yeye jinsi alivyo na tabia zake. Kama ukiangalia kupenda tattoo, kama akiwa na tabia mbaya afu hana tattoo, yani utapenda tattoo au utapenda tabia?
Okay.
Kama unampenda mtu, mpende mtu, usiangalie kitu ambacho anakifanya.
Kweli eh? Kuna ile mentality za mtaani. Hey, baba, hey. Girlfriend wako ana tattoo, I say. Kuna ile misemo yao, tumia ngapi ngapi zile.
Sijawahi kukutana nacho kwa kweli, hata nikikutana nacho mimi nitaona kitu cha kawaida, kwa sababu hayo maneno ni ya kila mtu, anaruhusiwa kuongea. Hamna mtu.
Changamoto gani ambayo umekutana nao wakati unachora tattoo?
Ni inauma, lakini nilijitahidi kuvumilia sana mpaka nimemaliza kuchora nikashukuru Mungu, lakini ni kuna maumivu kidogo ambayo nayapata.
Kitu gani ambacho huwezi kusahau kwa boyfriend wako?
Sina kitu ambacho kitanifanya ni kwamba nimkumbuke, kwa sababu sina boyfriend na mwaka na sasa sina boyfriend, na wala sihitaji kwa sasa hivi kuwa na boyfriend.
Kwa nini?
Basi tu naamua kuwa peke yangu.
Ushaumizwa sana mpaka ukachoka?
Hapana, sijaumizwa, sijawahi kuumizwa. Yeah.
Huwa inachukua muda gani kumsahau mtu ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano?
Mimi namsahau tu, kama yeye kaamua kunisahau na mimi namsahau. Siwezi kung'ang'aniza kumweka mtu moyoni wakati yeye mwenyewe pia hajaniweka moyoni. Ukinipenda mimi nitakupenda, usiponipenda basi tutazidi kuchezeana tu.
Inakuchukua muda gani kumsahau sasa wewe?
Mapema sana, kama leo kesho yake namsahau.
Hello.
Yaani nisipomuona tu mimi, na sio kwamba eti nisipomuona namsahau nikimuona namkumbuka, hapana. Nisipomuona tu kwa hiyo siku ambayo tumegombana au baada ya siku mbili tatu nakuwa nishamsahau.
Huyo uliyempenda huyo?
Wote, lakini wewe boyfriend wangu. Wote, wote nimempenda, sijampenda, lakini so umesema kwamba unachukua muda gani kumsahau mpenzi wako? Yeah, tunachukua wakati rahisi sana, nachukulia wakati ambao naamua chochote ninachokifanya.
Kwa nini video vixen wanachukuliwa sana ni maplayer?
Sijui. Sijui kwa nini.
Where is the video vixen? Unajua kutana na hiyo?
Sijawahi.
Okay. Kitu gani ambacho umeplani kuifanyia Kamwene kwa mwaka 2020 21?
Nawaahidi kwamba nitazidi kufanya kazi nzuri.
Tumechange kutoka kwenye Feti kwenda kwenye Koni. Why?
Hili jina limekuja kutokana na watu ambao kuna siku nilikuwa nasafiri naenda Njombe. Niko njiani nimeweka design yangu ya nywele kutoka kwa Official Nine. Watu wakaona, huyu dada kapaka koni kichwani, au unaitwa Koni au unakula koni mpaka kichwani. So hilo jina likatokea kwa watu, niko njiani walinipenda style iliyoweka kwenye nywele. Karibia wengi sana kwa sababu tulienda kwenye show huko Njombe.
Ndio kasema hii Koni kweli.
So hata nikaenda sehemu pia show watu nikajitambulisha pia Koni, watu walifurahi na kila mtu amelipenda jina hilo.
Kwani maana ya Koni ni nini?
Koni kitu fulani hivi kizuri, amazing, tamu.
Labda tuulize maana Koni na maana gani?
Ni kitu fulani hivi amazing. Sasa unajua koni au hujawahi kula koni?
Ah, mimi sijai, ndio maana nauliza sasa koni ni kitu gani?
Nadhani ushawahi kula koni.
Hapana.
Hujawahi kula strawberry, yani ndo hivyo.
Sasa kumbe mimi nilikuwa sifahamu hilo. Aliyekwambia bwana, embadilisha staili ya nywele.
Amna, mimi mwenyewe tu niliona bora ni change style ya nywele. Wanawake wengi sasa hivi wanasuka au wasichana wengi wanasuka. So nimebadilisha Nywele zangu na pia na rangi na nazidi kuchange na bado nitaendelea kubadilisha rangi, nitaendelea kuweka kila design ya style.
Unakuwa kama wanafunzi yani.
Kwani?
Darasa la saba kabisa.
Yeah.
Eh? Kitu gani cha mwisho ambacho unacho kuwashauri wanaume?
Cha kuwashauri wanaume sina, labda niwashauri wanawake. Ni kwamba sasa sijajua ni washauri kitu gani kuhusu nini, najua naweza nikawashauri.
Chochote tu. Wewe una ushauri sana, ushauri upi? Sema ambapo najua unashauri ipi? Au daktari au Dr. Love au Dr. nini? Vyovyote, mpishi wa chakula kizuri.
Naomba niwashauri ma video vixen tu kwa sababu hao ndo ambao tunalia nao wenzetu, wengine wanatuchafulia majina, wengine wanaharibu kazi zetu, tunaonekana ma video vixen tuna 1 2 3. Niongee na video vixen wote ambao wanajijua sisi ni video vixen na tunafanya kazi. Wengine wapo wanafanya kazi nzuri, sema tabia zao zinakuwa mbaya, kama ulivyoanza hapo kuhusu video vixen anachukua vitu vya watu na hajachukua hii hapo tu, kila yani ule utapomuona kokote atachukua kitu cha mtu na tunamfahamu, ila kumtaji ni ngumu kwa sababu ni msichana mwenzetu. So kama unaenda kufanya kazi, nenda kapige kazi tu na sio unafuta vitu vingine. Kama uko serious na kazi yako, fanya kazi yako vizuri, ukimaliza nenda unapoenda.
Okay. Faida moja ya massage ni ipi?
Faida moja ya massage, inatengeneza mwili, unalainisha ngozi, kuna mafuta. Mafuta ndo ambao so kila mafuta unatumia kwa ajili ya massage hapana. Kuna lotion, kuna mafuta kama design ya nazi. Na mtu yeyote akitaka kuwa na ngozi kama ya kwangu ataniambia. Mimi pia nafanyia.
Wewe kufanya massage?
Yeah. Mimi mwenyewe nafanya massage, na mimi mwenyewe nafanyiwa massage kama nikihitaji mwili wangu kuweka sawa.
Sawa, haina noma. Kuna kitu chochote cha mwisho ambacho unapenda kushare na sisi?
Napenda kuambia napenda sana. Sina nyingine cha kuongea.
Instagram.
Instagram yangu ninaitwa Balbifet, lakini na change name nitaitwa Official Connie.
Yaani Instagram haijabadilishwa jina jameni.
Bado nataka niendelee kukuza jina langu. Mimi mwenyewe pia nimelipenda, ingawa nilipewa tu na watu ambao ningewadharau, sijui ile jina lingefika wapi, na kikweli limekuwa na mpaka sasa hivi na enjoy naitwa Connie.
Big tip sana kwa Connie jameni, tupigane story. Mimi ni Swaiba Tanzania, of course Instagram yangu mimi haije kuchange kama vile ambavyo ina change ya Connie. Mimi ya Kongo iko vile vile Swaiba Tanzania, miaka nenda rudi, so Instagram, Facebook, Twitter kwa jina hilo moja Swaiba Tanzania. By the way, kupitia Midundo Online Media pale YouTube, lakini Midundo of course Radio kupitia Facebook, Midundo_online kupitia Instagram, pia unaweza kutucheki kote huko. Sisi we Africanacity always tunafanya kile kilicho bora zaidi kuhakikisha kabisa unakuwa be better zaidi, kwa sababu maisha ndio vile ambavyo inafanya. Nakwambia Stone Kongwe, tunaishi lakini tunaishia. Maisha ndio inafanya, nitakuenjoy.